Wana Mwanza hamjambo? Marhaba, hamjambo. Ndugu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Balozi Dr. Asha-Rose Migiro, Katibu Mkuu Mstaafu Balozi Dr. Bashiru Kakurwa, wajumbe wa kamati kuu na wajumbe wa halmashauri kuu tuliopo hapa wote, waratibu wetu wa kampeni kanda ya Ziwa, kakaangu Christopher Gachuma na dada Bogohe, Mama Bogohe, ndugu mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mwanza, pamoja na wajumbe wa kamati za siasa mkoa na wilaya, ndugu viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi na jumuiya zake mliopo hapa wa ngazi zote, wagombea wetu wote wa majimbo 9 ya Mwanza, na kwa sababu tuko Mwanza jiji, basi nitambue uwepo wa mbunge wa Nyamagana Nzila Nyingi, lakini yule wa Ilemela pia. Nitambue uwepo wa wagombea wa CCM wote wa udiwani, waheshimiwa viongozi wetu wa dini, waheshimiwa wazee wetu wa jiji la Mwanza au mkoa wa Mwanza, machifu wenzangu na viongozi wote wa kimila, ndugu zangu wasanii na vikundi vya hamasa, hamasa oye! Mama Semewe oye! Tunashukuru. Mama lishe mpo? Wapo. Boda boda bajaji mpo? Haya, wapo. Na vikundi vyote ambavyo mko hapa. Lakini nitambue uwepo wa wafugaji. Wafugaji mpo? Nawashukuru sana. Ndugu wananchi na ndugu wana Mwanza, mlimo la bose wabeja sana. Ndugu zangu, kwanza ni shukrani kwa Mungu, Mwenyezi Mungu kwa kuturidhia kukutana hapa jijini Mwanza siku ya leo. Kama mnavyojua, niliingia jijini Mwanza jana na ninashukuru mapokezi yalikuwa makubwa sana, sio tu makubwa, makubwa sana. Kuanzia airport nikaenda kukutana na wananchi wa jimbo la Nyamagana pale Buhongwe. Mapokezi yalikuwa makubwa sana, mahudhurio makubwa sana. Nikaenda Sengerema na Buchose, nako kule nako wamefunika. Na leo ni kuagwa hapa Mwanza, hali inaonekana wala haitaki kusemewa. Mambo Mwanza ni safi sana. Asanteni wana Mwanza. Lakini shukrani zangu ni kwa uongozi wa Chama cha Mapinduzi mkoa na wilaya zote na wote waliosaidiana nao kwa maandalizi mazuri sana ya ziara hii ya kuomba kura. Na washukuru sana wana Mwanza, nashukuru sana. Zaidi wana Mwanza, nataka niwashukuru kwa zawadi mliotupa leo. Kijana wangu Boniface Mkome, nawashukuru sana wana Mwanza. Na hii ndiyo faida ya siasa safi. Mkiwa na siasa safi, wale wanasiasa wa kweli kweli hufuata siasa ziliko, lakini wale wanaharakati hubakia na chama chao cha wanaharakati, lakini wenye siasa safi hufuata siasa ziliko. Natambua chama kile kile anachotoka Boniface, wanasiasa wa kweli wameenda kujiunga na vyama vingine kufuata siasa za kweli. Kwa hiyo Boniface, tunakushukuru. Karibu chama kubwa, karibu tufanye kazi. Ndugu zangu wana Mwanza, niwashukuru sana kwa kujitokeza kwa wingi namna hii. Kama nilivyosema, toka mapokezi mpaka sasa mnaniaga. Nawashukuru sana wananchi wote wa Mwanza. Hapa Mwanza, kama ilivyosemwa, kwa mimi ni nyumbani. Hapa Mwanza kwa mimi ni nyumbani.
Na jana nilisema mtu wa kwanza aliyenipa uraia wa hapa Mwanza alikuwa mdogo wangu Angelina Mabula. Nilikuwa nafuatana naye kwenye miradi yake, tunasaidiana, akaniambia wewe sasa ni raia wa Mwanza, na akanipa Ilemela ni ile bali ya mkoa, lakini Ilemela nililea Ilemela. Kwa hiyo Mwanza ni nyumbani. Mwanza ni nyumbani. Kwa sana ndugu zangu kwa yote haya. Lakini Mwanza imesemwa hapa, ndipo nilipopata uchifu, nikawa mkuu wa machifu wa Tanzania. Na kila mwaka, kila mwaka nikinafasika na kuja kwenye lile tamasha letu kubwa, tamasha la Bulabo. Lile siwezi kumiss. Kama sina kazi ya kunizuia, lazima nije kwenye lile tamasha. Nikiwa na kazi ya kunizuia, basi wanatuma wasaidizi wangu wanakuja. Kwa hiyo Mwanza na nasaba napo nyingi sana. Asanteni sana wana Mwanza. Ndugu zangu wana Mwanza, mengi yaliyofanyika Mwanza kwenye majimbo yetu 9 yamesemwa na wagombea ubunge. Lakini mwenyekiti naye amedokeza na kila aliyesimama amegusia. Sasa kwa upande wangu sitaki kuyarudia yale ya kila jimbo. Nitazungumza Mwanza kama mkoa, yale ya kimkoa ambayo tumeyafanya, bali yale ya kwenye majimbo. Kwanza niseme Mwanza hongereni sana kwa kupata shilingi trilioni 5.6. Hii ni pesa kubwa sana. Ni pesa kubwa sana kwenda kwenye mkoa mmoja. Hongereni sana Mwanza. Na hii ndiyo iliyofanya maendeleo yaonekane wazi wazi. Lakini nitajielekeza kwenye sekta ya afya, elimu, nishati, usafiri na usafirishaji, na nitamalizia na kilimo. Kwa upande wa afya, hiki ndicho kipaumbele chetu ndani ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Sasa ndani ya mkoa wa Mwanza, pamoja na kuboresha hospitali zetu za halmashauri na ujenzi wa zahanati na mambo mengine yote, hapa Mwanza tumefanya maboresho makubwa pia kwenye hospitali mbili kubwa za rufaa. Pale Sekou Toure tumejenga jengo la mama na mtoto lenye ghorofa 5 kwa shilingi bilioni 10 na milioni 100, likiwa na uwezo wa kubeba vitanda 261. Na ndio maana kwa kiasi kikubwa tumeweza kupunguza vifo vya kina mama na watoto wachanga. Vile vile tumeweka vifaa vya kisasa ikiwemo mashine ya CT scan ziko 2, mashine ya endoskopia ya kuangalia mambo ya endoscope na mtambo wa uzalishaji wa tiba, yani mtambo wa oxygen katika hospitali zote mbili. Zamani tulikuwa tunasafirisha mitungi. Mitungi inatoka huko inakozaliwa tunasambaza kwenye mahospitali yetu. Sasa hivi mahospitali yetu ya rufaa na yale ya mikoa yote yanazalisha oxygen, kuna mitambo pale. Kwa hiyo mgonjwa anayezidiwa pumzi hapati, huduma iko pale pale, mashine za kisasa, huduma inapatikana. Kule Bugando tulipeleka zaidi ya shilingi bilioni 9 kuboresha huduma, vifaa tiba na kufanya ujenzi, ikiwemo wodi wa wagonjwa mahututi au magonjwa yenye mahitaji maalum na mahututi, yani ICU. Lakini vile vile tumejenga ujengo la matibabu ya saratani au kansa. Tumenunua mashine za uchunguzi wa saratani za matiti ambao kina mama mnaweza kwenda na kupima kama una dalili au ipo, unawahiwa mapema. Lakini vile vile tumenunua mashine za mionzi ya saratani pale Bugando. Na sasa wagonjwa wa saratani kutoka kanda ya Ziwa haiwalazimu tena kwenda Ocean Road Dar es Salaam, matibabu yanapatikana pale Bugando.
Tumeongeza pia hospitali kuhudumia wagonjwa kutoka 1200 mpaka 1500, sasa wanaweza kutibiwa pale Bugando. Kwa ujumla, tunataka huduma za kibingwa zote zote zipatikane hapa hapa Mwanza na tupunguze rufaa kwenda Dar es Salaam na kwengineko. Sasa mkitupa ridhaa yenu ya kuongoza nchi hii, na kipekee katika kisiwa cha Ukerewe, mbunge wake alisema hapa, tutaboresha hospitali ya Nansio na kuweka majengo ya wagonjwa wa dharura na kujenga hospitali moja kwa ajili ya huduma za kibingwa wilayani humo. Yale mambo sasa, mgonjwa akazidiwa, kivuko kimeondoka, meli imeondoka, mgonjwa hana huduma, atapata huduma zote kule kule Ukerewe, au kwa jina jingine UK. Sasa hatuwezi kuiacha UK haina huduma za maana. Kwenye upande wa elimu, mbali na ujenzi wa shule za msingi na sekondari na kutekeleza sera ya elimu bila ada kama ilivyoelezwa na wagombea hapa, tumejenga vyuo vitatu vya VETA kule Magu, Misungwi na Buchosa ili kuhakikisha wilaya inapata chuo cha kuwapa ujuzi vijana wetu na kuwawezesha kumudu maisha yao, aidha kwa kujiajiri au kuajiriwa. Aidha, kwa elimu ya juu, kwa upande wa elimu ya juu ndani ya mkoa huu wa Mwanza, tumejenga kampasi ya Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam, yani Dar es Salaam Institute of Technology DIT, katika wilaya ya Ilemela. Ilemela hapo kwetu tumepeleka DIT, na kampasi ya Taasisi ya Uhasibu Tanzania iko kule Misungwi. Vile vile tumeboresha chuo. Haya vijana tusikilizane. Tumeboresha chuo kilichokuwepo cha maendeleo ya michezo kule Malya Kwimba, kwani sekta ya michezo ni chanzo muhimu cha ajira kwa vijana wetu. Tumewekeza zaidi ya shilingi bilioni 34 katika chuo cha Malya ili tuzidi kukuza vipaji na kuandaa walimu wengi zaidi kwa ajili ya kufundisha michezo mashuleni. Kwa upande wa nishati, kila mtu, kila niliposimama anakwambia sisi nishati sio shida tena, tumalize vitongoji vilivyobaki, lakini kubwa zaidi ni nishati safi ya kupikia kwa ndugu zangu kina mama. Tulianza awamu ya kwanza na tukatoa mitungi ile kwa ruzuku, sasa inaelekea Mwanza wamenogewa. Hatuwezi kwenda yote tena kwa ruzuku. Tumetoa ile kuhamasisha na kuonesha kwamba nishati safi ya kupikia ndiyo ukombozi wetu kina mama. Sasa kwa yale maeneo ambayo yako nyuma sana bado tutakwenda tena kwa ruzuku, lakini yale maeneo ambayo wameshajua kwamba nishati safi ndio ukombozi, basi tuendelee na matumizi ya nishati safi. Lakini kwenye umeme kuna ujenzi wa masubstation takayohakikisha sio tu Mwanza lakini kanda ya Ziwa umeme unapatikana masaa yote na umeme wa kutosha. Ndugu zangu, ya ujenzi wa barabara ya Mwanza Buhongwa Usagara ambayo itakwenda kwa njia nne na barabara ya mwendo kasi katikati. Najua bado kuna barabara za mitaani zinazohitaji lami na swala la fidia kwa baadhi ya wananchi wanaopisha miradi ya maendeleo. Lakini katika mawilaya mbalimbali pia kuna barabara ambazo tumeshaziweka kwenye ilani ya uchaguzi ambazo tunakwenda kuzijenga kwa kiwango cha lami. Lengo letu ni kuunganisha wilaya zote na makao makuu ya mkoa, lakini na kata na makao makuu ya wilaya zao. Hilo ndilo lengo letu. Sasa tutakwenda kadri Mungu atakavyotuwezesha, kwa sababu miradi ya barabara ni miradi ghali sana. Kilomita moja ya barabara inatoa vituo viwili vya afya ambavyo vimeshajengwa na vifaa vyote na watumishi. Ndio kilomita moja ya barabara. Na ndio maana kwenye barabara hakuna kasi kubwa kama ile watu wanayoitarajia. Lakini kwa sababu tumemaliza kazi ya za maji, tunakwenda kumalizia umeme Tumemaliza, tutabakiwa na maintenance na kuunganisha kwenye majumba na mataasisi, basi mwelekeo sasa unakwenda kwenye barabara. Kwa hiyo barabara zile zilizomo kwenye ilani ndizo ambazo tuna hakika utazijenga, na zile zilizoombwa tutaangalia uwezekano. Lakini jengine kwenye mkoa wa Mwanza, mradi mkubwa wa kimkoa ni daraja la Magufuli. Hongereni sana, daraja ni zuri na usafiri umerahisika. Ndugu zangu wana Mwanza, katika hatua hii nizungumzie maeneo matatu mengine makubwa ya kimkakati yanayokuja kuchochea uchumi na biashara katika mkoa wa Mwanza. Eneo la kwanza ni ujenzi wa reli hii ya SGR. Tunaendelea na ujenzi wa kipande cha Mwanza Isaka cha kilomita 314 na thamani yake ni shilingi trilioni 3. Trilioni 3 ambacho kimefikia 63%. Mkoa wa Mwanza utakuwa na jumla stesheni tano za abiria Mwanza mjini, pale Fela, Mantare, Bukimbwa na Malia. Hizo ni stesheni ambazo zitakuwa na vituo vya kushusha na kupakia, lakini stesheni ambazo zitakuwa na shughuli za kiuchumi, shughuli mbalimbali za kiuchumi, malazi, kwa sababu kuna watu watatoka ndani watake kuondoka na treni asubuhi, wanataka mahoteli na nyumba za kulala zitajengwa huko. Ni kazi yenu wana Mwanza kuchangamkia fursa hizo. Lakini maduka na mambo mengine yatatakiwa kwenye maeneo haya. Kwa upande wa serikali, tutajenga maghala ya kuhifadhia bidhaa ambazo tutataka zisafirishwe kwenda maeneo mbalimbali, aidha Dar es Salaam au nje ya nchi, tutajenga maghala. Kwa stesheni 5 ndani ya mkoa wa Mwanza ni fursa kubwa sana ya kiuchumi, ni ajira kwa vijana wetu. Watu wa Mwanza, kaeni mkao wa kula. Lakini pale Fela pana bandari kavu pia, ni jambo jengine ambalo naleta fursa za kiuchumi, lakini pia
What's your expected salary for this role?
At my previous job, my salary was
kama mnavyofahamu, ujenzi wa vipande viwili kati ya Dar es Salaam na Dodoma umekamilika, na kule mambo ni safi, ni safi sana. Kuna watu wanakuja Dodoma asubuhi kazini, wanarudi Dar jioni, au wanakwenda Dar kwenye vikao, wanarudi Dodoma mchana jioni. Kwa hiyo reli hii ina manufaa makubwa sana. Lakini niseme kwamba tutakapomaliza, tukiweza kuunganisha Dar es Salaam mpaka Mwanza. Mwanza sasa hivi ukitoka Mwanza kwenda Dar es Salaam unachukua masaa 18 hadi 20 kufika huko. Tutakapokamilisha reli hii ni masaa 8 mpaka 9 umetoka Dar uko Mwanza, umetoka Mwanza uko Dar es Salaam. Hii itarahisisha biashara pia. Mzigo ambao mfanya biashara alikuwa anaongojea kwa siku 2 toke Dar es Salaam upokee Mwanza, sasa siku hiyo hiyo unapakia kwenye treni ya mizigo asubuhi, mchana alasiri saa 10, saa 11 unapokea mzigo wako. Haya ni maendeleo makubwa ndugu zangu. Tuombeane, tuchague Chama cha Mapinduzi ili tuje tumalize hii kazi ambayo tumeianza. Lakini mbali ya hayo, gharama pia za kusafirisha na gharama za bidhaa itashuka, sababu bei za bidhaa zinaendana na gharama ambayo muuzaji ametoa kwenye kusafirisha bidhaa ile. Sasa gharama zikishuka, bila shaka na bei za bidhaa nazo zinashuka, na hiki ni kipimo kikubwa katika kupunguza mfumuko wa bei na kupunguza kiwango cha umaskini, kwa sababu nafanya watu wote waweze kununua bidhaa ile. Ndugu zangu, eneo la pili ni uwekezaji mkubwa ambao tumeufanya kwenye miradi katika Ziwa Victoria. Tumeikarabati meli ya mizigo ya MV Umoja kwa shilingi bilioni 19.8 na inafanya kazi sasa. Inabeba tani 1200 za mizigo kwenda Uganda, ikifungua masoko mapya kwa wakulima na wafanya biashara wetu. Pia kiangalia pale ziwani Mnaiona meli yetu mpya ya kisasa na ya kuvutia, fahari yetu ya Ziwa Victoria, MV Mwanza iko pale. Tuliwekeza shilingi bilioni 120 na milioni 600 na sasa imekamilika kwa asilimia 98. Na wiki mbili zilizopita meli ile ilifanya majaribio ndani ya ziwa na kila kitu kimekwenda vizuri. Tunamalizia asilimia 2 iliyobaki ili meli ile sasa ianze safari zake. Itakapoanza kazi meli hii ina uwezo wa kubeba abiria 1200 na tani 400 za mizigo, magari 20 pamoja na malori makubwa yale yanayovuka kwenda nchi nyingine matatu kwa wakati mmoja. Hii si meli tu, ni alama ya heshima na uwezo wetu wa kujiletea maendeleo kwa fedha zetu wenyewe. Mwanza oye! CCM oye! Nani kama CCM? Pamoja na kufanya upanuzi wa bandari ya Mwanza Kaskazini, tumefanya upanuzi bandari ya Mwanza Kaskazini kwa bilioni 18.6 ambao umefikia asilimia 58, kazi inaendelea. Pia kipindi hiki tumefanya ukarabati wa ujenzi wa vivuko vipya vitano. Tumefanya ukarabati kivuko cha Kisori ya Rugenzi, Ijinga Kahangala, Bwiro Bukondo, Nyakarilo Kome, Buyagu Mbalika. Yote haya yanakuja kuongeza manufaa kupitia Ziwa Victoria, na kwa kuwa shughuli za kiuchumi kwenye ziwa zitaongezeka, tutaleta boti za doria kuangalia usalama wa vyombo na abiria ndani ya ziwa letu, Ziwa Victoria. Na kule Ukerewe tutaongeza boti pia za patrol, lakini na zile boti za ambulance. Nizungumzie uwanja wetu wa ndege wa Mwanza. Macho yote yako hapo. Amesema mgombea mmoja hapa kwamba uwanja ule ukikamilika ndiyo njia rahisi kuendea Serengeti. Na kwa sababu tunafanya kazi kubwa kuvutia watalii, uwanja wa ndege wa Mwanza ndiyo turufu yetu. Kwa serikali inakwenda kumalizia uwanja wa ndege wa Mwanza uwe wa kimataifa na ufanye kazi kama uwanja wa kimataifa. Kwa upande wa sekta ya kilimo, na kwa sababu Mwanza na kanda ya Ziwa ni wakulima wazuri wa pamba, nitaanza kwenye pamba. Tumeanza kusambaza mbegu na dawa kwa zao la pamba bure, wala sio kwa ruzuku, bure. Lakini pia tumeajiri vijana 700 wa huduma za ugani, na hii ni mashirikiano ya serikali na sekta binafsi. Tumeajiri vijana ambao baadhi yao wanalipwa na sekta binafsi, wengine tunalipa serikali, ili kukuza huduma za ugani kwenye zao la pamba. Na tunafanya hivyo ili kuongeza uzalishaji wa zao la pamba kwa sababu nitakazozisema tu hapa karibuni. Lakini vile vile tumeagiza trekta 700 ambazo 350 zimeshafika nchini. Na hizi trekta zinakwenda kulima kwa nusu bei wanavyolipa akilimiwa na sekta binafsi. Na hii ni kwa nchi nzima, sio Mwanza peke yake, ni kwa nchi nzima. Na haya matrekta pia ndiyo yatakayokwenda kwenye vile vituo vya zana za kilimo ambazo tutakwenda kuvijenga kwenye zoni zetu mbalimbali nchi nzima, mkoa huu wa Mwanza ukiwa na vituo kadhaa vitakavyojengwa hapa. Zaidi ya hayo, tunafanya tathmini ya kufufua viwanda ginneries. Tunakwenda kufufua, mkitupa ridhaa, mkichagua Chama cha Mapinduzi, tunakwenda kufufua ginneries za Sengerema, ginnery ya Buchosa na ginnery ya Manawa kule Misungwi. Tunakwenda kuzifufua na tutafufua vyama vikuu au chama kikuu cha ushirika cha Nyanza. Tunakwenda kukifufua, kukijengea uwezo, na tuhakikishe chama hiki sasa kinasimama kwa ajili ya kanda ya Ziwa. Tunakwenda kufufua jineri zetu ili tuzalishe Kuna mambo mengi ambayo kama nchi tunaagiza kutoka nje, hasa kwenye sekta ya afya. Bendeji zetu tunazofungwa tukienda hospitali, vile vipamba vile, unapotaka kupigwa sindano wanaweka spirit alafu wanakusugua, na vitu vingine vya aina hiyo. Mashuka, tunatumia fedha za kigeni kuagiza vitu vile, wakati pamba inazaliwa ndani ya kanda ya Ziwa. Kwa tunakwenda kufufua hizi ginneries zitutengenezee nyuzi ambazo, au pia uzalishaji wa pamba ambao baadaye tunakwenda kuchakata, kutengeneza mashuka, kutengeneza bandages na mambo yote ya pamba yanayotumika mahospitali tunakwenda kuweka. Na viwanda hivi vitakuwa hapa Mwanza, ndani ya mkoa wa Mwanza, na nadhani ginnery zingine zitakuwa kule Itilima. Kule Simiyu tumezifufua maalum ili zitengeneze kamba za kufungia tumbaku zinazotokana na pamba, kwa sababu ili tuuze vizuri tumbaku yetu na iwe na grade nzuri, kamba inayofungiwa lazima iwe ya pamba. Kwa hiyo kule Itilima tumejipanga watuzalishie nyuzi za kufungia tumbaku yetu. Kwa hiyo kwa upande wa Mwanza tunakwenda kuzalisha vifaa vinavyozaliwa mahospitali. Ndugu zangu, tunajipanga katika sekta hiyo hiyo ya hili la viwanda, tayari nimeshalisema, lakini katika sekta hiyo hiyo ya kilimo tulisema, na Dr. Bashiru amerudia hapa, kwamba sasa hivi mazao ya chakula ni ya biashara na mazao ya biashara ni ya biashara. Kwa hiyo kwenye masuala ya mbaazi, dengu na choroko, tuko kwenye hatua za mwisho za mazungumzo. Tumepeleka ujumbe nchini India, wamefanya mazungumzo ya awali, wamekwenda kwa mazungumzo ya pili ili tuweze kuelewana kwenye bei ya mbaazi na dengu, ndugu zangu. Kwa hiyo kwa wale wakulima mbaazi na dengu, niwaombe msivunjike tamaa, kuweni na subira. Tuna tumaini kwamba tutafikia, au tukishuka hatushuki sana bei ya mwaka jana. Katika hatua nyingine kwenye sekta ya kilimo ni masuala mazima ya kilimo cha umwagiliaji maji. Ndugu zangu, serikali ya Chama cha Mapinduzi tumejipanga na tunajipanga kuendelea nalo mkitupa ridhaa yenu. Baada ya kumaliza shida ya maji ya kunywa na matumizi ya majumbani kutoka Ziwa Victoria, safari ile ile ya maji yanayoleta maji huku tunataka kuitumia kwa umwagiliaji maji kwenye kilimo. Maji yale ili yalipe fedha iliyowekezwa, sababu ni mradi mkubwa na fedha nyingi. Sasa ili ilipe fedha iliyowekezwa, tumeamua kuongeza fedha nyingine ili tutoe matoleo ya maji ya kumwagilia kutoka ziwani kwetu. Na nchi nyingine ndivyo wanavyofanya. Ukienda Misri ni nchi ya jangwa, jangwa kabisa, lakini ni namba 1 nadhani kwa Afrika katika uzalishaji wa ngano. Inazalishwa jangwani, lakini wanatumia maji ya mto Nile. Na ukishika hayo maji ni wakali kweli kweli. Sisi kwa miaka kadhaa tumekaa na maziwa, tunayaangalia, tunavuna, tunakwenda kula nyumbani, tunauza hivyo, lakini hayajatumika kitaifa kuleta manufaa makubwa. Kwa hiyo tumeamua maji kutoka kwenye maziwa yetu tutayatumia kujenga gridi ya maji kitaifa, lakini pia tutayatumia kwa kumwagilia, ili njiani yanamopita wananchi wa Tanzania wayatumie kwa kumwagilia mashamba ili tupate mavuno makubwa zaidi. Lengo letu, kwa nini tunafanya hivyo? Kwa nini tunafanya hivyo? Na hii ni safari ndefu. Ni safari ya kutoka huko tunakoyatoa mpaka kufika Dodoma katikati ya nchi yetu. Ni safari ndefu, ni mradi mkubwa sana. Kwa hiyo tunafanya hivyo kwa sababu tuna ajenda ya kufanya sekta ya kilimo sasa hivi inakuwa kwa asilimia nadhani 5 point, tuifanye ikue kwa asilimia 10 ifikapo mwaka 2030.
Wakati mimi natoka kwenda kwetu Kizimkazi kupumzika, niache sekta ya kilimo inakuwa kwa 10%. Na ukuaji wa 10% wa sekta ya kilimo ni mchango mkubwa sana kwenye uchumi wetu wa Tanzania. Kwa hiyo huko ndiko tunakoelekea, na ndio maana sasa tumefanya maamuzi ya kutumia maji ya maziwa yetu kwa ajili ya umwagiliaji maji. Lakini pamoja na hayo tutaendelea na ruzuku ya mbolea na pembejeo za kilimo. Kwa upande wa uvuvi bado tutaendelea na ujenzi wa vizimba, mkitupa ridhaa yenu. Tutaendelea na ujenzi wa vizimba na ununuzi wa boti za uvuvi ili kuikuza sekta hii, lakini vile vile tutaongeza kiwango cha mikopo kwa wavuvi ili waweze kuifanya hii kazi kwa uzuri zaidi, vijana wetu wapate nafasi zaidi kwenye sekta hii ya uvuvi. Na kwenye uvuvi kuna kwenda kwenye maji, lakini kuna kufuga pembezoni mwa ziwa na bahari zetu, na huko ndiko tunakojielekeza ili tupate mazao mengi ya baharini, tuwe na viwanda vya kuchakata mazao haya na tusafirishe au tule ndani ya nchi zikiwa yamechakatwa. Kwa upande wa mifugo, nilisema jana na leo nataka nirejee kwamba kwa upande wa mifugo tumechangamka sana kujenga mabwawa ya kunyweshea mifugo, kutengeneza minada na kujenga mipya, lakini pia majosho ya mifugo yetu. Lakini kubwa zaidi ni kwamba tumetoa chanjo kwa njia ya ruzuku nchi nzima, kwa njia ya ruzuku. Ng'ombe, kondoo na mbuzi tunalipa nusu bei ya chanjo, lakini kwa kuku ni bure kabisa. Na tumefanya hivi kwa sababu Tanzania tumekubaliwa kuingia kwenye masoko ya kimataifa. Lakini kikwazo chetu kilikuwa hatuna rekodi nzuri kwenye orodha ya nchi ambazo tunatunza mifugo yetu, tunafuga kisasa, mifugo yetu inachanjwa, hakuna kwenye listi au orodha ya kimataifa. Tanzania hatuonekani huko. Sasa baada ya kumaliza zoezi hili, kampeni hii ya chanjo, tuna hakika Tanzania itaingia kwenye orodha ya nchi zinazotambulika kwa mifugo yao kuwa na afya njema, na tutaruhusiwa kuuza mifugo au nyama au mazao ya mifugo au mifugo ikiwa hai. Lengo ni kutafuta soko na tuachane na ule ufugaji unaotukera wa kusafiri kilomita na kilomita, pita mashamba ya watu kulisha ng'ombe au mifugo mingine. Tuachane na hayo na twende kwenye ufugaji utakaoleta faida kwa uchumi wa nchi yetu. Ndugu zangu wana Mwanza, kama nilivyosema, lengo la yote haya ni kuvutia viwanda zaidi na kuongeza thamani ya mazao yetu. Pale Ilemela au hapo Ilemela, katika kipindi hiki viwanda vya nyama na mazao mengine ya mifugo vimeongezeka toka kiwanda kimoja mwaka 2021 hadi sasa tuna vitatu. Na huu ndio mwelekeo wetu, tuongeze viwanda vya kuchakata nyama na mazao ya mifugo na kukuza ajira kwa vijana wetu, lakini kuleta faida kwa wafugaji wetu. Hivyo tutaendelea kuhamasisha ufugaji mzuri zaidi ili tuzalishe ajira nyingi zaidi. Ndugu zangu wana Mwanza, nadhani nimesema ya kutosha. Mengine yamo kwenye kitabu kidogo cha mkoa wa Mwanza cha ilani, mtayaona yamo pale, lakini wagombea wetu wa ubunge na udiwani watapita kuwaeleza mengine ya kila majimbo au wilaya zetu. Langu mimi sasa hivi niseme na washukuru Mwanza kwa kuwa nami siku mbili hizi, na nitarudi tena Mwanza nadhani baada ya wiki mbili kuja kuhitimisha kazi hii ya kampeni. Mwanza oye! Mwanza safi! Sasa niingie kwenye kuomba kura ndugu zangu, na madiwani waje wajipange hapa mbele, wabunge wapande hapa wawe na mimi.
Tafanya kazi ya kugawa ilani kwa madiwani na wabunge wetu, halafu kwa pamoja tutaomba kura. Ni wengi? Basi jipangeni kwenye kamera.
Wana Mwanza hoye! Dr. Samia hoye! Ilani ambazo zinatolewa na mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mkataba baina ya Chama cha Mapinduzi na wananchi wa mkoa wa Mwanza na majimbo yake. Miradi ya maendeleo yote ipo ndani ya ilani ya uchaguzi, na vitabu vidogo walivyoshika wagombea nafasi ya udiwani vimeelezea mafanikio ya miaka 4 na miaka 5 ambayo inakuja yatakayofanyika yapo ndani ya vitabu hivyo. Madiwani hoye! Wagombea ubunge hoye! Dr. Samia hoye! Toti, tuendelee na burudani wakati mgombea anagawa ilani kwa wagombea ubunge.
Njoo pita.